Of course ni zile updates fulani hivi za kiburudani na kubwa zaidi kuhusiana na issue nzima ambayo official Alikiba ameweza kuiandika kwenye Instagram page yake, na hii ni kutokana na mambo fulani fulani hivi ya kimkakati, naweza kusema hivyo, lakini kimkakati kwa upande wa burudani. Na waraka umekaa hivi: umekuwa ukiropoka sana mitandaoni bila kujiheshimu wala kuheshimu watu, sijui unajiona nani? Yaani kama vile wewe ndio unapandisha watu daraja katika maisha na mabadiliko yako ya akili unaweka hadharani, unataka tujisikie vipi? Sisi tunaokuheshimu unaropoka sana siku hizi, umesahau brandi yako uliyoitengeneza miaka mingi, unahitaji kunyamaza. Sasa hapa anasema unahitaji kunyama, sio kila kitu watu wasubiri utasema nini. Una dalili zozote za upinde, maana umekosea heshima siku hizi, badilika, unachokifanya sio sifa nzuri. Bana we, huyo ni official Master J ndo ameandikiwa waraka huo na Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram. Haya maneno ni makali sana, lakini pia siku ya jana tuliona the way ambavyo Diamond Platinumz aliamua kumsifia Master J moja kwa moja na akisema kwamba Master J ni miongoni mwa watu ambao wamechangia kumfikisha Diamond pale. Yaani Diamond anasema kwamba Master J zile the way ambavyo anavyokuwa anaeleza kwamba labda unataka ufanye hivi sio na nani, Diamond anasema kwamba yeye huaga anakopigi yale maneno yale mifumo na the way imemsaidia kwa namna moja ama nyingine. Mimi ni Brian Hilary kutoka Bongo5 TV. Pita na update hii ambayo tumekusogezea hapa. Dondosha comment yako, una nini cha kueleza? Yes. So of course ni zile updates fulani hivi za kiburudani na kubwa zaidi kuhusiana na issue nzima ambayo official Alikiba ameweza kuiandika kwenye Instagram page yake, na hii ni kutokana na mambo fulani fulani hivi ya kimkakati, naweza kusema hivyo, lakini kimkakati kwa upande wa burudani. Na waraka umekaa hivi: umekuwa ukiropoka sana mitandaoni bila kujiheshimu wala kuheshimu watu, sijui unajiona nani? Yaani kama vile wewe ndio unapandisha watu daraja katika maisha na mabadiliko yako ya akili unaweka hadharani, unataka tujisikie vipi? Sisi tunaokuheshimu unaropoka sana siku hizi, umesahau brandi yako uliyoitengeneza miaka mingi, unahitaji kunyamaza. Sasa hapa anasema unahitaji kunyama, sio kila kitu watu wasubiri utasema nini. Una dalili zozote za upinde, maana umekosea heshima siku hizi, badilika, unachokifanya sio sifa nzuri. Bana we, huyo ni official Master J ndo ameandikiwa waraka huo na Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram. Haya maneno ni makali sana, lakini pia siku ya jana tuliona the way ambavyo Diamond Platinumz aliamua kumsifia Master J moja kwa moja na akisema kwamba Master J ni miongoni mwa watu ambao wamechangia kumfikisha Diamond pale. Yaani Diamond anasema kwamba Master J zile the way ambavyo anavyokuwa anaeleza kwamba labda unataka ufanye hivi sio na nani, Diamond anasema kwamba yeye huaga anakopigi yale maneno yale mifumo na the way imemsaidia kwa namna moja ama nyingine. Mimi ni Brian Hilary kutoka Bongo5 TV. Pita na update hii ambayo tumekusogezea hapa. Dondosha comment yako, una nini cha kueleza? Yes. So of course ni zile updates fulani hivi za kiburudani na kubwa zaidi kuhusiana na issue nzima ambayo official Alikiba ameweza kuiandika kwenye Instagram page yake, na hii ni kutokana na mambo fulani fulani hivi ya kimkakati, naweza kusema hivyo, lakini kimkakati kwa upande wa burudani. Na waraka umekaa hivi: umekuwa ukiropoka sana mitandaoni bila kujiheshimu wala kuheshimu watu, sijui unajiona nani? Yaani kama vile wewe ndio unapandisha watu daraja katika maisha na mabadiliko yako ya akili unaweka hadharani, unataka tujisikie vipi? Sisi tunaokuheshimu unaropoka sana siku hizi, umesahau brandi yako uliyoitengeneza miaka mingi, unahitaji kunyamaza. Sasa hapa anasema unahitaji kunyama, sio kila kitu watu wasubiri utasema nini. Una dalili zozote za upinde, maana umekosea heshima siku hizi, badilika, unachokifanya sio sifa nzuri. Bana we, huyo ni official Master J ndo ameandikiwa waraka huo na Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram. Haya maneno ni makali sana, lakini pia siku ya jana tuliona the way ambavyo Diamond Platinumz aliamua kumsifia Master J moja kwa moja na akisema kwamba Master J ni miongoni mwa watu ambao wamechangia kumfikisha Diamond pale. Yaani Diamond anasema kwamba Master J zile the way ambavyo anavyokuwa anaeleza kwamba labda unataka ufanye hivi sio na nani, Diamond anasema kwamba yeye huaga anakopigi yale maneno yale mifumo na the way imemsaidia kwa namna moja ama nyingine. Mimi ni Brian Hilary kutoka Bongo5 TV. Pita na update hii ambayo tumekusogezea hapa. Dondosha comment yako, una nini cha kueleza? Yes.